Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Karima Story hapa amekuja kuungana na Maimartha kumshambulia Zari Boss Lady kuonekana anamshambulia Wema Sepetu.
Yep. Mm.
Maimartha bwana wa ICU yuko na kina Juma Lokole na Kamanda Mtimkavu.
Okay.
Yeye bwana amefanya interview Maimartha na kusema kwamba Zari Boss Lady bwana aache kumwonea wivu Wema Sepetu.
Yeah.
Na kinachomsumbua Wema Sepetu ni kuona kwamba Diamond alikuwa bado anampenda Wema Sepetu hata kipindi Diamond yupo na Zari Boss Lady, kwa sababu siku ya mwisho mpaka alimkumbatia na nini, ndo Zari akamwacha akaenda kulia BBC.
Yupo na Zari. Mm. Okay.
Anasema kwamba Zari operation za mwili ambazo anazo yuko nazo 12 alafu anazozijua yeye, alafu leo anamcheka Wema kupungua mwili.
Anazijua yeye. Okay.
Hebu aache hizo bwana.
Kwa maana yake itabidi sasa.
Na kuja na kusema kwamba alikuja kwa Diamond ana followers 11,000 alafu leo anaanza kujitapa eti kwamba yeye sijui ni nini, wakati followers wengi amewapatia Tanzania.
Mm. Ni bosi. Hii mange akiipata sitakuwa ni hatari sana.
Hatari.
Akipata mange hii maana yake ataingia naye atabidi aongezee 11,000 wakati kwa ni 4,000. Wanawake itakuwa mazito sana.
Karima Story hapa kaja akaandika kwamba aibu anavyotaka kugombana na Wema Sepetu alafu hana hata time naye. Anasema ila Zari the Boss Lady sijui kapatwa na nini jamani, ka bosi gani Mswahili hivi, boss lady gani Mswahili Swahili hivi,
Mm. Mjuaji juaji sana.
kwamba anavyotaka kugombana na Wema Sepetu alafu hana hata time naye, Wema yuko busy na mambo yake.
Wema yuko busy na mambo yake. Lakini Zari bado anaendelea na matifutifu. Hatari sana. Kwa hiyo maana Watanzania wameamua sasa kumshambulia Zari the Boss Lady. Mbona ataomba radhi, atasema jamani naombeni mnisamee, yaishe sasa.
Huyu hapa anasema kwamba huyu dada ni mbaya jamani, na wanja wake wa mistari stari ya kutenganisha wowowo. Hey, jamani
Nani sasa Maimartha?
eti Maimartha ni mbaya. Sasa kwamba soko lake liko Tanzania na sio Afrika Mashariki, kwa sababu Maimartha ameweza kusema kwamba Zari the Boss Lady bwana anajua kwamba soko lake liko Afrika Mashariki hasa Tanzania.
Shariki Okay.
Sasa huyu hapa amesema kwamba Zari the Boss Lady bwana soko lake liko Tanzania tu na sio Afrika Mashariki. Sisi wa Kenya hatuna time naye kabisa.
Hatuna mpango. Sawa.
Huyu hapa anasema kwamba mwangalia mtu mzima kisoda, uso mrefu kama ukuta wa baa. Yaani wewe yafaa uwe na wajukuu wakubwa sana. Yaani wewe unaonekana nyanya hata kushinda mama Dangote. Mwangalia kisura chake, anasema kama pazia za gesti.
Kwa Maimartha anaye ameingia cha kike, amekutana na Waswahili.
Eti mzali yenyewe.
Atanyoka na yeye. Unaweza kumuongelea bosi wakati ana kikosi kikubwa sana. Kwamba tunamjua, amekuja kwa Monde akiwa na followers 11,000.
Maimartha anaongeaga taratibu.
Tunamjua, mbona tusiyasemi mambo yake?
Unakumbuka kipindi kile ile voice anajibizana na Harmonize.
Harmonize, hapana, sikia kwanza, sikia.
Huyu hapa anasema kwamba kwani kakosea nini jamani? Ya nini kumwambia Zari yani kumwambia Zari asitukane Wema Sepetu na Watanzania ndio imepaniki hivyo au kuna kingine?
Hicho akasirisha.
Unakuta nalie kasirika ni Mtanzania wakati Maimartha akasema asitukane Watanzania.
Asitukane Watanzania. Sio vizuri kwa sababu Watanzania kidogo ndo wamemboost kufika pale alikofikia. Lakini ndo hawa tena wanasaiti chama sema sisi mimi ndiko kwa Zari, hata hiyo yani utafikiri Zari anajitegemea kwamba ana nchi yake.
Lakini Watanzania wao
Kwa mimi Zari akizingua naenda kuishi kwa Zari. Mashabiki zake hao kindakindaki.
Hapa anasema kwamba dada amechunda, tafuteni pesa, achaneni na Zari, ni aibu, ni mama jitu zima. Mijitu mizima yote namwongelea Zari, ndio maana Maimartha una sura ndefu kama mbuzi.
Jamani. Huyo ni mama kabisa huyo. Huyo ni mdada mkubwa huyo, unaweza mkapata hata akawalani kabisa.
Hapa anasema kwamba lakini kweli wa Tanzania mnamshobokea sana Zari bwana, hata kushinda Waganda wenzie.
Watu hii swala naliongea sana. Sasa madada wa Kenya, watu wa Kenya wakamwambia kwamba mbona nyie, mbona hata Uganda wamshobokee hivi kama mnavyomshobokea nyie? Kidogo tu mnaanza mnamtrendisha, mnamuongelea, mnafanyeje? Mbona huko Uganda hasikiki?
Ana watu wengi kutoka Tanzania, wale milioni 9 kama alikuja na followers 11,000, maana yake milioni 9 wote ni wabongo.
Wote ni Watanzania. Wale 11 ndio Waganda.
Kwa hiyo walimfollow nini? Maana yake lazima wamshabikie.
Yeah, mtu wao wajue kinachoendelea ni kipi. Kwa wale 11,000 yeah.
Na uwezi ukafuatwa na maadui.
Unafuatwa na watu ambao wanakupenda.
Na watu wanapo wanakupenda.
Japokuwa mle mle ukifanya vitu usaiti unatokea. Ukifanya vitu ambavyo kidogo mashabiki zako hawavipendi, wengine mle wanasaiti chama, wanaanza kuchamba. Ah, ise. Tali sana.
Huyu anasema kwamba inaweza ikawa alivyoenda South Africa, Mondi kamwambia mimi bado nampenda sana Wema. Ndio maana anamchukia Wema.
Atakuwa kama kafungua kinywa chake. Kwa hivi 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 kati au Zari mtega hivi kati ya Wema, Zari, mimi, Tanasha na Hamisa naye unayemtaka kuwa naye sasa hivi. Akamwambia kwa wale hao wote ambao nitajia labda Wema. Kwa hiyo kidogo ndo akamind na akasema kwa maana yake bado nampenda Wema, lakini jamani ni utani.
Huyu hapa anasema kwamba hiki kikongwe kinaongea nini jamani? Kwa sababu kwamba nyamaza wewe, sura yenyewe mbovu, alafu unamwongelea mtu sasa, unamwongelea mtu. Sasa yeye kafanya operation lakini ni mzuri kuliko wewe. Na huyo Wema wako. Anasema kwamba hata mkijichanganya hamuwezi kumfikia. Sikia mzari.
Kwamba kafanya operation ni sawa, lakini anaonekana ni mrembo, ni mzuri kuliko hata wewe ulivyo na Wema wako. Na Wema pia naye Wema yako anakuambia kuwa ni moto.
Wema Dar es Salaam ni mrembo.
Wewe bado ni kadada fulani hivi makini sana. Tuseme tu wote ni wazuri. Unajua wanasemaga kuna mwanamke mbaya. Wote ni wazuri lakini wanazidiana tu matunzo sasa. Kwa hiyo najikuta pesa ndio inaanza kuongea zaidi kuliko kitu chochote.
Anasema kwamba ni kweli kabisa, anatutukana bila sababu, anatuona Watanzania kama hatujielewi hivi.
Nani? Zari the Boss Lady. Anatukana bila sababu. Sababu si mnamchamba. Kwani yeye na yeye si mkikaa kimya naye anakaa kimya. Mkimchokoza wale wanaopeka maneno ndio wachonganishi. Ah, Wema kasema hivi. Nani umeona nani kasema hiki? Umeona MAIMARTHA hii hapa ya MAIMARTHA itapelekwa kule kwa Zari. Umeona MAIMARTHA amekuchamba. Kwa maana yake MAIMARTHA naye ategemee kupata kichamba kutoka kwa Zari the Boss Lady. Muda sio mrefu atakipokea.
Huyu hapa anasema kwamba huyo naye akicheka kama popo yani.
Jamani. Tuonyesha mtu binadamu wenzio na popo, mnyama ambaye hajulikani ni ndege au ni nani? Ile popo ndo kasi ndo yuko kwenye sifa zote zote. Ndege, mnyama, Hatari.
Ndege, mnyama. Mnyama kwa sababu ananyonyesha.
Ananyonyesha ndege kwa sababu ana sifa anakupaa. Si mara anataga?
Yule sijui anazaa.
Anazaa, changamoto za masayansi huko ya zamani.
Yesa kwamba kwendeni huko nyo wote, wewe MAIMARTHA, Wema Sepetu na huyu Zari Boss Lady wote ni wahenga tu. Msituchoshe hapa, tuacheni, tuko busy na watoto wadogo kina Paula na Fahyvanny. Anaweka kina Karima Story, Wema Sepetu, Zari mwenyewe.
Wameshazeeka.
Wote ni wazee, kina Mange kima wote.
Inabi sisi tuko busy na vijana, wakina Paula, wakina Sonia, nani yule, wale wadogo wadogo wanaokuwa sasa hivi, yani wale ndo itabaki itakuwa ndo topic mtandao, lakini nyewe wakubwa itabidi mtupishe kidogo.
Paula na Fahyvanny.
Haya bana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapitana tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.